Nikusalimu sana mpendwa msikilizaji wa Ujuzi Radio mahali pote ulipo. Pokea salamu zangu. Mimi ni Askofu Anderson Mwiti wa Redeemed Gospel Church hapa mjini Nanyuki, na nashukuru Mungu sana ya kwamba Bwana ametuwezesha, ametusaidia tukaweza kuona Jumapili hii ni siku njema Bwana ameifanya. Tunafurahi na kushangilia ndani yake, na nashukuru Bwana kwa sababu ya uzima na afya ya mwili yako pamoja na mimi, ya kwamba Bwana ametuwezesha, tumelala, tumeamka salama. Kuna wengi walikuwa na mipango ya leo lakini hawaioni, hawaitendi, hawatafanya kwa sababu Mungu alisema siku zao zimefika mwisho. Lakini sisi Mungu ametupatia uweza wa kuweza kufanya jambo lingine. Every day that God gives us, Mungu ako na sababu ya hiyo siku. There is something that God wants to us to accomplish today. Kila siku ninapoamka na kuuliza Bwana, what am I there to do today? What is in this day that is for me? Ni nini hiyo nimeamka leo kufanya? What vacuum is that that I must fill today? What assignment is that that I must do today? Kulingana na wewe Mungu uliyeniumba, what assignment do you have for me today? Kwa sababu kila mmoja anapoumba kitu, hata unapotengeneza gari, kuna kazi ambayo unatarajia ile gari ikaweze kufanya, ama unapoenda na kununua gari, you buy a car kulingana na kazi ambayo unaenda kufanya nayo. Huwezi nunua gari ndogo Peugeot 504 ama Mercedes Benz dogo 200 SE iliyo chini kabisa, na useme nanunua hii gari nikabebe nayo mchanga dodo. Haitawezekana kwa sababu hiyo sio kazi yake. Chochote ambacho kimeumbwa kiko na kazi ya kufanya. It is my prayer ya kwamba tukapate kuelewa, why am I here today? Why has God allowed me to live today? Why has God given me strength today? Kuna watu hata pengine wangelitaka uamke leo, lakini Mungu amesema uamke. God, what is in this day for me? Kuna watu wangeliulizwa, wangelisema hata usiwe na miguu leo, hata usiwe na mikono leo, hata usiwe na macho, lakini Mungu amekupatia kila kitu despite what is happening around. Mungu amekuwezesha kuwa mzima. The big question is, why God did you allow me to be who I am today? Why have you brought me this far, Jehovah? Lazima Mungu uwe na sababu ya maisha yangu ya siku ya leo, na naomba Mungu ya kwamba as we daily and day after day tunapoendelea kutafakari neno la Bwana, Mungu atusaidie kuelewa why am I here. I keep on saying we are paid having done our assignment. Unakutanga watoto kule kwa darasa, wale walipewa assignment yao wakamaliza. Asubuhi mwalimu anasema hawa wapigiwe makofi kwa sababu wamefanya assignment yao. Mpendwa, Mungu ako na assignment ya maisha yako. Kuna kitu kimefanya Mungu akuamshe leo, my sister. Kuna kitu kimefanya Mungu akuamshe leo ukiwa mzima. There is something that God is expecting from you. Some of us, we are going to serve God on the altar. God is expecting genuine service before him. Wengine wetu wana vitu Mungu ametupatia. God is expecting us to serve him kupitia zile vitu ametupatia. There is an expectation before God. God has invested in you. Yani kuna vitu ambazo kutoka sairi umeamka masaa mawili ama matatu iliyopita, ungeliambiwa ulipe hiyo pumzi umepumua for those 3 hours, it could be running into millions. The big question is, God, why are you allowing me to breathe freely? Mimi silipi kupumua, mimi silipi kutembea, silipi kuamka. God, why am I here? Mpendwa, when you ask that question, wengine wetu asubuhi ya leo, you run to serve God ukijua ya kwamba there is an assignment that God has for me today. Gari ikiwekwa mafuta ni kwa sababu kuna safari inastahili kwenda, na baada ya kumaliza hiyo safari ndio inapelekwa service, inatengenezwa. Mpendwa, ukitaka kuona baraka za Bwana, just do your assignments and do your assignments well. Jua ni nini Mungu amefanya niamke leo kuona. God, why have you allowed me to be here today? God, why have you allowed me to be Life today? God, what is there for me today? I pray that we shall finish kama vile Yesu alisema, I have come to do what is written in my book. There is something that is written about you concerning this day today. Na ombi langu mpendwa, unapoamka, unapoishi siku ya leo, that you will do what is written concerning you today. What is God expecting from you today? What is God expecting you to achieve today? What is God expecting you to do today? Are you there to encourage somebody? Mungu anaweza kuwa amekupatia hiyo pumzi ili uamke asubuhi ya leo utie mtu moyo ambaye anasikia ni kana kwamba maisha inafika mwisho. Maybe God has helped you to wake up today to encourage your children. Pengine hawajui hata wanaanza wapi, pengine wameona ile mateso mama umepitia, watoto wamevunjika moyo. Maybe God has blessed you, God has woken you up this morning to tell those children that you've got a future. Waambie hawa watoto ya kwamba Mungu aliyewaumba ako na kusudi na maisha yenu. Maybe God has woken you up today to encourage somebody who is sick. Umwambie ya kwamba you shall live the fullness of your days. Why has God woken you up today? I pray that you shall not spend this day. Hautatumia nafasi Mungu amekupatia ya kuamka leo kufanya kinyume na kile Mungu amekuumbia siku ya leo. Don't use your mouth in vain. Usitumie maisha Mungu amekupatia kuvunja wengine moyo. Usitumie maisha Mungu amekupatia ili kwamba kuharibu maisha ya mtu mwingine. Usitumie uhai Mungu amekupatia ili kwamba kuweka mwingine chini. Usitumie uhai Mungu amekupatia ili kwamba ukasirikie mtu, ukae na moyo mzito. My brother, my sister, Mungu angelikuwa wewe anahesabu dhambi zako, sijui ungelikuwa na ngapi, sijui ungelikuwa wapi. Kuna siku moja nilienda nikasalimia mtu mmoja, na mtu akaona tukisalimiana and he was asking me, Bishop, kwani haujui huyo mtu? Namwambia ninamjua. Kwani haujui ndiye alikuwa anasema hivi na hivi? Nikamwambia ninajua. Kwani haujui ndiye alikuwa anapanga hivi na hivi? Nikamwambia ninamjua. So sasa kuna haja gani? I have no problem. God has helped me. God has healed my heart. I want to tell you, my brother, my sister, use what God has given you today to do good. Tumia kile Mungu amekupatia leo. Pengine Mungu ameweka pesa kidogo kwa mfuko wako ili kwamba unapoenda kanisani unaweza lipia mwingine bonda bonda pia yeye, unaweza lipia mwingine gari, unaweza enda na mwingine pia kanisani. I am praying, may God help us to know, God, why am I here today? Why am I here today? Maybe I should not be here, but God, you have allowed me to be here. Maybe according to people, I'm not supposed to be here, but I'm here. Kila wakati napokuja kwa studio hii, I say, God, why have you allowed me to sit here? This is the 6th year continuous upon this seat. God, what is in this studio for me? I pray that somebody's life will be blessed. It is always my prayer that I don't sit here in vain every Sunday. I don't come here in vain on Tuesday, Wednesday, and Thursday. It is my prayer and knowing that it is God who has chosen me to be here. There are so great preachers than me. I know kuna watu waliosoma theolojia zaidi yangu. They can dissect the Bible katika njia ambayo hasijawahi hata kusikia. But God has allowed me to be here. I always wake up early in the morning, in the night, to tell God, help me, Lord, as I go to Jews Radio, that I might accomplish your purpose for me. You could have sent others. You could have sent the people who are learned more than me. You could have sent the people who are older than me. You could have sent the people with bigger churches than me. But God, you have chosen me to be here. I believe that God has a purpose, and it is my prayer that every day I shall fulfill the purposes of God over my life. It is my desire and a prayer. Hata napokaa hapa kwa dakika chache zilizo mbele yangu, I shall fulfill what God wanted to be done here today, because God has a work for you to do. God has work to be done, and He chooses a man to do what He wants to do. I pray for you, my listener, wherever you are, that today may you accomplish the will of God. Father, I pray that as we live this day called Sunday, we shall accomplish thy will and thy purpose over our lives. Everybody listening to me today, God, it is by your grace that we have woken up. It is by your grace that we are strong.
It is by your grace that we are living today, not by bread alone, but by the one that has proceeded out of your mouth. And here we are, Lord, as we are beginning the year 2026, we are saying, Lord, it is you that we need as we pursue the year 2026. Kuna vitu na mambo mengi yaliyo mbele yetu Bwana, but I believe in you, my God, ya kwamba kila msikilizaji anayenisikia asubuhi ya leo, whatever is in this year 2026 for them, they shall receive. Kuna wengi wanaonisikia mwaka wa 2026 umebeba baraka zao, umebeba watoto wao, umebeba maisha yao mema, umebeba magari, umebeba manyumba. 2026 umebeba huduma. Kuna watu hawajulikani tunapoanza mwaka, but by the close of the year 2026 they shall be known in Laikipia, in Nairobi and over the nation. I know God, there is something in the year 2026. There is something in the year 2026. I pray that whatever is in this year for all my listeners, kila mmoja Bwana ataweza kuchimbua na kupata kilicho chake katika jina la Yesu. I pray that today, Lord, may your blessing be upon us all to the glory and honor of your name. I pray pendo na kuombea tena na tena kilicho chako mwaka wa 2026. Mchimba dhahabu uchimba shimo, mchimba dhahabu hupotelea kule ndani, mchimba dhahabu hufanya bidii kwa sababu anajua kule ndani ya ardhi kuna utajiri wangu kule. Maandiko inasema Isaya 45, Mungu aliambia mfalme Cyrus, nitakuonyesha utajiri uliofichwa katika siri. Mpendwa, kuna vitu zilizo katika siri, kuna huduma ambazo ziko katika siri. Leo unaweza kuwa hata hujulikani kanisani, lakini kuna uchungaji uko ndani yako, kuna uinjilisti uko ndani yako, kuna nyimbo hazijaimbwa ziko ndani yako. Oh, kuna crusade hazijahubiriwa bado ziko ndani yako. I pray to the living God ya kwamba neema ya Bwana mpendwa ikutoshe. Chochote ambacho unastahili kufanyika ufanyike. Mashimo unayostahili kuchimba in the spiritual realm ukachimbe in the mighty name of Jesus. Kile unastahili kuacha ukaache. You shall pursue what is beneficial in the mighty name of Jesus. I pray that you shall pursue that which is beneficial in the mighty name of the Lord. Paulo akasema, I mean the writer of Hebrews, akasema let us leave the elementary things. Sasa tuache mambo madogo madogo, the elementary things, and let us pursue the real thing. Kuna watu naombea siku ya leo, even in this season that we in a time of prayer and fasting. Mpendwa, chimba zaidi, deep calls unto the deeper. See what is in 2026 that concern you. What is in 2026 that pertain my life? What is in 2026 that concern my family? I pray for you, my brother, my sister, that your eyes in the spirit will be open. Macho yetu ya kiroho yakafunguke, tukaweze kuona what is in this year for us. What is in this year for us? What is in this year that concern my life? What is in 2026 that pertain my future? What is this in this year that concern my destiny? Maana kuna mahali nilikuwa nipitie 2026 ili kwamba nifike my destiny. Oh God, order my steps. Oh God, lead me in the way that I should go, that I shall not miss my way, that I shall not miss my step, that I shall not miss the way that you are leading me. In the mighty name of Jesus. Oh God, lead me in the path of righteousness. Mungu nisaidie kuelewa the people that you have sent to me 2026, the destiny helpers that you have sent to my life in 2026. God, help me to know the job opportunity that you have opened for me 2026. Help me to understand the business that I must do in 2026. Deep calls unto the deeper. Why are we in prayer? It is not because it is a tradition. It is because we are in a new season. It is not because we are doing a religious activity or fasting and praying at the beginning of the year. No, it is because we are in a beginning of a season. We are preparing ourselves for a great season ahead of us.
We are preparing ourselves for a great season that is ahead of us. And I pray for you, my brother, my sister, whatever is in this season that is called 2026, that it concern your life, I pray it shall not be diverted from you. Whatever God has written concerning you in the year 2026, I pray it shall not go to your neighbor. Whatever the God of heaven has written concerning you 2026, it shall not be exchanged. It shall not be delayed. In the mighty name of Jesus Christ, in the church I'll be teaching on the secret of why, what is required of us to remain in the secret place of God, ili kwamba kinachotoka kwa siri kilicho chetu we shall know. Because I have said again and again, for you to shine in the outside, you've got to come from the secret place. I'll be teaching in the service this morning. What do I need? What do I require to remain in the secret place within God in the year 2026? What do I require to be in the secret place? Ili kwamba nikaweze kupata mavuno, nikaweze kupata mazao, nikaweze kupata baraka za kukaa mahali pasiri pa Mungu. What is required of me? Why am I teaching this today? Ni kwa sababu mpendwa, sitaki kukuambia maneno ya baraka tunazosoma kwa Psalm 91, jinsi ya kukaa na baraka za kukaa katika mahali pasiri pa Mungu. Niache bila kukuambia, how then do you remain there? There are blessing there. Itakuwa ni kama kukuambia Nairobi kuna utajiri na sikuambii kufika Nairobi utafanya nini. Naweza kukuambia utapanda na Nyuke Cabs, utapanda matatu mahali, ama unaweza enda na reli. This is the way to reach there. It will be very unfortunate ni kuambia mpendwa, kama ungelifika Nairobi, ya kwamba kama ungelifika Nairobi kesho asubuhi, kuna mtu ungelikutana naye na akupatie milioni 5, na sikuambii basi how do you reach there? That is why this morning in the church at 9 I begin the service. I'll be teaching on how do I dwell in the secret place. Maana tumeona mahali pasiri pa Bwana, maandiko ilisema ya kwamba kama tutakaa mahali pale pasiri pa Bwana, tukasema number 1, Mungu amesema in Psalm 91, wakaao mahali pake pasiri, yeye atakuwa ngome yao. Yani Mungu atawalinda, yani Mungu atakuwa maficho yao. Amesema wale 2026, Mungu alinipatia maandiko haya tulipoanza maombi ya siku 21. We are in the 14th day today, na Mungu alinipatia maandiko haya ya kwamba kuna watu 2026 kwa kukaa tu mahali pake pasiri, kwa kukaa tu mahali pake pasiri, number 1, Mungu atakuwa ngome yao, Mungu atakuwa maficho yao, Mungu atakuwa mahali pao pa kukimbilia. Number 2, Mungu akaniambia ya kwamba Mungu ukikaa mahali pake pasiri, yeye atakuokoa na mtego wa wawindaji, ya kwamba wanaowinda maisha yako, wanaowinda nafsi yako, wanaowinda biashara yako, wanaowinda watoto wako, wanaowinda ofisi yako, hawatakuona. Mungu akaniambia wakaao mahali pake pasiri 2026, Mungu atawalinda kutokana na mitego ya wawindaji wanaowinda maisha yako ndanda, wanaotaka kuharibu maisha yako. Wanakuja vizuri sana, lakini kumbe ni wawindaji. Mungu atakuepusha na mitego yao 2026 kama utakaa mahali pake pasiri. Number 3, Mungu akatuambia ya kwamba atatulinda kutokana na tauni iharibio. English inasema the noisome pestilence, yani pestilence, tauni zinazopiga kelele. Leo tukisikiliza mpendwa, unasikia kelele from all over. Ukifungulia news ni kusikia vile uchumi ni mbaya. Ukitembea kwa barabara, ukienda kwa social media ni tauni mbaya mbaya, yani Mabaya mabaya ambaye anaweza kukuvunja moyo, yanakuonyesha vile maisha ni magumu, vile kuna shinda, vile kuna anticipation ya mambo mazito na uchumi mgumu na mambo mabaya. Mpendwa, Mungu alisema wakaao mahali pake pasiri atawalinda kutokana na tauni yote inayoharibu. Number 4, Mungu akatuambia ya kwamba atatuweka, atatufunika na manyoya yake, atatufunika na mabawa yake. Tutakaa chini ya mabawa ya Jehova kama vile kuku ulinda vifaranga zake anapoona tai na mnyama anakuja. Mpendwa, nataka nikuambie, Mungu alisema atakulinda na mabawa yake. Niliambiwa ya kwamba mabawa ya tai yako na nguvu na uzito mwingi sana ya kuweza kupaa, ya kuweza kupaa kwenye anga. My God, Mungu akatuambia 2026 tunapokaa katika mahali pake pasiri, tutakaa katika chini ya mabawa yake. Atatupatia kimbilio pale kwenye mabawa yake. Number 5, Mungu akasema ya kwamba atakuwa ngao na kigao chetu, atakuwa ni ngao na kigao chetu. Mungu atakuwa ndiyo ngao yetu. Mishale ya adui inaporushwa, Mungu atakuwa ngao. He will be your shield. Yeye atakuwa ngao yako. Wachawi wanaporusha mishale 2026, watakuta ngao iitwayo Jehova. Wakirusha mishale kinyume na maisha yako, watakuta ngao iitwayo Jehova. I pray for you my brother, my sister, tukae pale kwenye mahali pasiri pa Jehova. Kuna vita hatutapigana. Nilisema kanisani, kuna vita ambazo tutakuwa tunasikia ya kwamba kuna watu walijipanga watupige, lakini hata hatukuziona kwa sababu Mungu alizipigana. Mungu alikuwa ngao yako ndanda. Utasikia tu kwa masikio ati kuna siku walikuwa wamepanga vile watakufukuza kwako, lakini hata mdanda yangu hautaona, hata hutawajua, utakuja kusikia baadaye, kwa sababu kuna ngao 2026. I pray for you my brother, my sister. May the shield of God be upon your life. May the shield of God protect your business 2026. May the shield of God protect your family 2026. May the shield of God protect your ministry, my brother, 2026. May the shield of God protect your cars 2026. Magari yako mpendwa, si ya kupata ajali 2026. Jua kukaa mahali pasiri pa Jehova, na zinapoenda barabarani, Mungu atalinda magari yako, hiyo pikipiki yako mpendwa, na kuombea 2026. Wacha Mungu ailinde. Haukuwa uwe na pikipiki alafu baadaye huwe hauna. Kama utatoka kwa pikipiki, basi ni ziwe mbili ama ziwe tatu, ama uende kwa gari, ama uende viwango zingine. Haikuwa ya kwamba unapanda ukirudi reverse. Na kuombea kile ulicho nacho leo, Mungu akilinde mpaka kizae kingine. Oh my God, kama vile mama ulinda mtoto akiwa kwa tumbo yake, mama ulinda mtoto. Ukimwambia fanya kazi nzito, anakuambia mimi hiyo sitafanya. Ni kwa sababu kuna mtoto analinda. Anafika mahali anasema, hata kama ameajiriwa, anasema wacha mshahara wa mwezi huu ukae, kuna kitu ninalinda. Mama ndiye ngao ya mtoto aliye kwa tumbo. Mpendwa, hii ndiyo Mungu anasema 2026, wakaao kwenye tumbo yake, wakaao mahali pake pasiri, Jehova atakuwa ngao na kigao cha maisha yako, in the mighty name of Jesus. Number 6, Mungu akasema ya kwamba Mungu atatulinda, akasema hatutaogopa hofu ya usiku na mshale urukao mchana, hofu ya usiku na mishale irushwayo mchana. Mungu akasema tunapokaa kwenye mahali pake pasiri, tusiogope mishale ya mchana, hatutaogopa mishale irushwayo usiku na mchana. Namba 7, maandiko ikatuambia, Roho wa Bwana akasema Tauni ipitayo gizani haitatudhuru sisi. Tauni ipitayo gizani, mishale warushayo kwenye giza, maneno wanenayo kwenye giza, ukiwa umelala, mikutano wawekayo kwenye giza. Maandiko ikatuambia wakao kwenye mahali pasiri pa Bwana, mishale ya gizani haitatuona. 2026 mishale ya gizani haitatuona. Mipango ipangwayo gizani haitatuona. Mipango wanayopanga kwenye giza haitatuona. 2026 I pray for you, kaa mahali pasiri pa Jehova, mishale yao ya usiku haitakuona. Number 7, maandiko ikatuambia ingawaje 1,000 wataanguka upande wetu mmoja na 10,000 upande wa kulia, uharibifu huo hautatuona, haitatukaribia. Uharibifu hautatukaribia. 1,000 may fall at thy side, 10,000 at your right hand, but it shall not come near you. Kinachoangusha 1,000 na kuangusha 10,000 hakitakuja kwako. Mimi nasema kwa jina la Yesu, kaa mahali pasiri pa Bwana, kinachofunga biashara za watu hakitafunga yako. Kinapoharibu jamii za watu hakitaharibu yako. Kinachoharibu magari ya watu hakitaharibu yako. Kinachoharibu jamii za watu hakitaharibu yako. Kinachoharibu kanisa hakitaharibu yako, mchungaji na mtumishi wa Mungu. 1,000 may fall on your side and 10,000 on your right, but it shall not come near you. Haitaharibu kanisa, haitaharibu huduma yako, mtu wa Mungu. 1,000 may fall on your side and 10,000 on your right, but it shall not come near you. We are protected by God. Haleluya. Namba 8, Mungu akatuambia ya kwamba kwa macho yetu tutayatazama na kuyaona tu malipo ya wasio na haki. Tukikaa ndani ya Bwana, tukikaa mahali pasiri pa Bwana, tutajioneanga mambo tu. Mimi nataka nikuambie mpendwa, hii ni ahadi Mungu aliniambia in the season of prayer and fasting, ya kwamba kuna watu wananisikia leo ni kujiangaliaga. Utakuwa unajiangalianga tu na macho, yani unaona tu mambo ikitendeka, unashindwa kwani kunaendeleaje. Wewe ni mambo tu unaona ikitendeka, yani unaona tu mambo ikitendeka, unaona tu uharibifu katika maisha ya wasio na haki, yako inaendelea. Ni kujiangalia tu mpaka unaanza kustuka, unaanza kuuliza, could it be me tomorrow? Hii mambo imefanyikia jirani yangu, angalia vile mboma imevunjika, angalia ingine na imevunjika, could next be mine? Mungu anasema ya kwamba mwaka wa 2026 wakaao ndani yake, wakaao mahali pake pasiri, ni kujionea. Utakuwa unajionea na macho, utakuwa unajionea na macho, unashindwa hawa na vile wako na pesa kuliko sisi, mbona hawakai kwa amani, wanapigana usiku na mchana. Ni kujiangalilia, utakuwa unajiangalilia na macho, yani unaona ile duka ya fulani imefungwa, amekosa renta, we unaanza kustuka, aya, na hata mimi leo ni tarehe 10 na ngapi na sijapata rent. Unasema Mungu, naomba landlord asifunge kwangu. Mungu anasema ni kujiangalilia. Utakuwa unajiangalilia na macho, unaona mambo ikifanyika, unaona vitu zikifanyika, mpaka unaanza kusema Ngai, nisaidie next isiwe mimi. Kumbe wewe uko mahali pasiri, kumbe Mungu ni kigao, kumbe Mungu ni ngao yako, kumbe Mungu amekulinda, kumbe Mungu amekupatia favor, kumbe Mungu amekupatia kibali. Maandiko ikasema tutajiangalilia na macho. Nataka unisikie mpendwa, kuna mambo 2026 utajiangalilia na macho ikifanyika. Yaani watu watakuwa hata wanakaa wanasema next tunajua ni fulani, next tunajua ni fulani. Kumbe Mungu anasema wewe kaa mahali pangu pasiri, ni kujionea. Utakuwa unajionea na macho, utakuwa unajiangalilia na macho. Unaona mtu amejenga nyumba yake imekwama, unaanza kusema Ngai, kwani hata mimi naweza kosa pesa? Yako inaenda inajaa, unaweka mabati, Una rufu unaingia ndani, ni kujiangalilia, utakuwa unajiangalilia na macho. Nisikie mimi ni nabii wa Bwana, nimetumwa kwako nikuambie mpendwa, kaa mahali pasiri pa Bwana. Kuna mambo ni kujionea, yaani utakuwa unajionea sinema na macho. 2026 kuna mambo ni kuona, utakuwa tu unaona na macho, lakini haikuji karibu na wewe. Maandiko inasema ya kwamba namba 9, kwa kuwa Bwana ndiwe kimbilio langu, wewe umefanya kuwa makao yako. Akasema mabaya haitakupata wewe, mabaya haitakupata. Nasema mabaya haitakupata. Chochote kiitwacho kibaya, chochote ambacho wewe unaita mbaya, Mungu akaniambia tunapoanza mwaka, ambia watu wangu wakae mahali pangu pasiri, mabaya haitawapata. Mpendwa, kama magonjwa ni mabaya, basi Mungu anasema ukikaa kwake haitakupata. Kama umaskini ni mbaya, basi ukikaa kwake haitakupata. Kama dhambi ni mbaya, basi ukikaa kwake haitaonekana kwa nyumba yako. Yaani chochote kibaya, chochote kile unaitanga kibaya, maandiko inasema ukikaa mahali pake pasiri, mabaya haitakuona. Na kuombea kwa jina la Yesu, mimi nisisikie mabaya kutoka kwako. Natamani 2026 niishi kusikia tu maushuhuda. Nimeanza mwaka huu kwa kupokea maushuhuda kanisani. Nilikuambia hapa juzi, siku moja mama mmoja amekuja kanisani, hawezi kutembea. And I said again and again, ninatamani siku moja nitakuwa nakuja na watu hapa kushuhudia, wanasema wao wenyewe, I'll be carrying these people to come, ili kwamba watu wasindanganyike ya kwamba Mungu ameacha kufanya miujiza. Mpendwa, usindanganyike na social media, usindanganyike na kile watu wanarusha kwa mitandao. Hey, my brother, my sister, Mungu wa kweli anatenda miujiza. Sikusema ya kwamba hakuna uovu, sikusema hakuna manabii wa uongo, hapana, lakini nasema ya kwamba hata Mungu wa kweli, Mungu anayeabudiwa kwa roho na ukweli, Mungu anayeabudiwa bila uchawi, Mungu anayeabudiwa bila mazingaombwe, Mungu anayeabudiwa bila kuuza vifagio, Mungu anayeabudiwa bila kuuza makufuri, bila Mungu anayeabudiwa ukiwa haujakunywa mafuta, Mungu anayeabudiwa ukiwa hujauziwa vitu hauelewi. Huyo Mungu wa imani, huyo Mungu wa Ibrahimu, huyo Mungu wa Isaka na Yakobo, huyo Mungu wa Yesu, huyo Mungu Paulo alihubiri, hata leo anafanya miujiza. Mpendwa, tumeshuhudia mama alikuja amebebwa, ameshikaniwa, akaletwa kwenye madhabahu. Mimi nikasimama pale, nilikuambia ushuhuda hapa, nafikiria Jumatano nilipoteremka hivi kuweka mikono juu ya miguu yake iliyokuwa imefura, vidole ziliingia ndani ya mguu. I don't know if you have ever seen anything like that. Yani midole zikaingia, yani mguu unakaa kama ni kama sijui nini, ni kama ndizi, yani ukiguza hivi vidole zinaingia ndani. Oh my God, kwa imani tuliomba, kwa imani tukamuita Mungu. Mama baadaye akaniambia, Pastor, mimi hakuna hospitali sijaenda, mimi hakuna kitu sijajaribu, hakuna mahali sijaenda. Last Sunday, and I believe even today, last Sunday that woman was in church akirukaruka kanisani. Mpaka I said on Wednesday, one of my pastors alimwangalia akaona uso kama ni yeye tuliombea, lakini anapoangalia mwili, maana hiyo siku mama amefura tumbo, amefura miguu. Huyu pastor akamwangalia, hakuona kama sura ni yeye, lakini mwili sio yeye. Pendo, nataka nikuambie, we have a God who heals, we have a God who delivers. We preach a God. Tunahubiri Mungu anayeponya, tunaomba Mungu anayeinua. That woman is well, that woman is safe, that woman is totally healed, jumping around and celebrating the goodness of God. I pray for you today, may you believe in God. Kaa mahali pasiri pa Jehova. Na maandiko ikasema Bwana akaniambia maneno haya, tukikaa ndani ya Bwana, yeye atakuwa ndiye kimbilio, ndiye tumaini letu. Akasema ya kwamba mabaya haitatupata, na akasema tena, nikuambie mpendwa, ya kwamba 2026 unapokaa mahali pasiri pa Bwana, malaika watakuchukua, utabebwa na malaika. 2026 kuna watu watabebwa na malaika. Kuna watu wanaenda viwango hawataelewa vile watafika. Kuna watu wanafika mahali ambapo hawajasaidiwa na watu waliotarajia watawasaidia, lakini Mungu atakutumia malaika wa mtu. Mungu atakutumia watu usiowajua. Mungu atakutumia watu ambao hata sio wenu. Malaika watakubeba. Maandiko inasema malaika watakubeba. Kuna mtu sio kwa nguvu zako, kuna nguvu za kiungu. It is a year of divine enablement. It is a year of divine empowerment. It is a year of greater glory. Mungu anakubeba. Mungu anatumana malaika watabeba huduma yako, mtu wa Mungu. Mungu anatumana kwako, my sister, watakubeba, watabeba maisha yako. Mahali watu walikuachia, malaika wakubebe. Mahali watu walisema haiwezekani, na kuombea 2026 malaika wakubebe. Mahali ambapo watu walisema umefika mwisho, na kuombea malaika wakubebe in the mighty name of Jesus. Malaika wakubebe, wakuinue juu, ufike viwango ambazo kwa masikio na macho ya wanadamu hawajawahi kuona wala kusikia mambo kama hayo. Mahali wanadamu walikuweka chini, wacha malaika wakubebe, wakuinue viwango vipya 2026 in the name of Jesus Christ. Akasema malaika watatubeba 2026. Nasema kwa jina la Yesu, ninayohubiri aliyekufa akafufuka tena 2026, malaika wakubebe, malaika wakuinue. Watu walimalizana na wewe, lakini Mungu hajamalizana na wewe. Oh, mashaka yaba. Malaika wakubebe, my sister. It is not a time to give up, my brother. Kuna malaika Mungu atumao wa kubeba. Kuna malaika wahudumiayo Yesu. Watu wanapomwacha kule jangwani siku 40 peke yake, maandiko inasema malaika wakaja wakamuhudumia. Mwaka wa 2026, may you receive the ministry of angels. I say may you receive the ministry of angels. I say may you receive the ministry of angels. Wengine wetu tunalala kuota na manyoka na masimba na mazinga ombwe. Nasema 2026 utaona malaika, utaona malaika wakikubeba in the mighty name of Jesus. Miguu yako haitajikwaa. Maandiko inasema ili kwamba usije ukajikwaa kwa mawe in the name of Jesus Christ. Maandiko inasema ya kwamba simba na nyoka utawatesa kwa miguu yako. Sijui kama tuko namba 11 also, lakini maandiko ikatuambia, Roho wa Bwana aliniambia nifafanue mambo haya kwa sababu ndiyo neno lake kwa watu watakaokaa mahali pake pasiri 2026. Maandiko inasema mpendwa, hatuendi mbinguni sana kutafuta neno, wala hatuendi chini ya bahari kutafuta neno, liko kwenye vinywa zetu. Mungu alinifungua macho akaniambia, mtumishi wangu, somea watu wangu zaburi hii, maana hivi ndivyo nitakavyofanya na wale wakao mahali pangu pasiri. Bwana akasema hivi ya kwamba simba na nyoka utawakanyanga kwa miguu yako. Yaani kwa maneno mengine, kinachostahili kukudhuru wewe, wewe utakiangamiza. Whatever is supposed to finish you, nyoka inapokuja kwako haikuji kukupembeleza. Simba Inapokuja kwako haikuji uishi tena, inakuja ikumalize, inakuja ikuue. Mungu anasema na wewe ya kwamba chochote kilichopangwa kikuangamize 2026 utakikanyaga kwa miguu yako in the mighty name of Jesus. Utakanyanga simba, utakanyanga nyoka, hayo magonjwa utayakanyaga, hao wachawi utawakanyaga, waliofikiria vile watakuangamiza, nyoka na simba utawakanyanga kwa miguu yako in the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace of God and the power of God ya kukanyanga simba na nyoka waliojipanga vile watakuangamiza, magonjwa yaliyopangwa, maadui waliopangwa vile watakuangamiza. I pray for you, utawakanyaga na miguu yako. Oh, glory be to God. Na maandiko inasema next point, Mungu alinituma nikuambie. Naona time zangu zinaisha hapa, lakini nitamalizia kanisani alafu nitafunza kitu kingine. Mstari wa 14, maandiko ikasema ya kwamba kwa kuwa umekaza kunipenda nitamuokoa. Kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Mungu anasema, this will be one of my points in church. Umejikaza kukaa katika mahali pasiri pa Mungu ni kujikaza. Wengine kufunga na kuomba ni kujikaza. Wengine kwenda kanisani leo ni kujikaza. Yaani umepitia mambo mazito ya kukuvunja moyo, lakini bado unajikaza tu, unasema wacha tu niende kanisani. Yaani umelala kulia usiku mzima, saa hii unaoga tu uso, unajikaza tu, unasema wacha tu niende kwa nyumba ya Bwana. Yaani umetukanwa, umeitwa majina, umedharauliwa, umevuliwa mamlaka yako yote, umefanywa kuwa nothing, lakini bado unajikaza tu, bado unajikaza tu, bado unajikaza, unasema sawa tu, hata hivyo nitajikaza nikatafute Mungu, hata hivyo nitajikaza tu nikauone uso wa Bwana, hata hivyo nitajikaza tu nikaabudu Mungu, hata hivyo nitajikaza tu nikasifu Mungu wangu, hata hivyo nitajikaza tu nikakutane na mtumishi wa Mungu, hata hivyo nitajikaza tu, nitajikaza tu. Mungu anasema ya kwamba kwa sababu umejikaza, haungejikaza kama hakuna changamoto. Kwa sababu umejikaza, umejikaza kupenda Mungu, umejikaza kutumainia Mungu, umejikaza kupenda Mungu, Mungu anasema na yeye atakuokoa na akuweke mahali palipo juu. Glory be to God. Umejikaza leo, unajikaza kwenda kanisani leo, dada yangu unajikaza. Yaani sikupenda, ni kujikaza, ni kujikaza tu. Yaani ungeniuliza ungesema wacha tu mimi niende kichakani nikalilie huko, wacha tu niende kama Haga, vile Haga alisema wacha niende tu jangwani. Kama vile Jeremiah siku moja aliomba akasema, Bwana, kungelikuwa na lodging kule jangwani, I believe it's Jeremiah 9. Akasema kama kungelikuwa na lodging kule jangwani, mimi niende nikakae huko. Yaani maisha imekuwa mazito kiasi kwamba Jeremiah badala aende akafanye huduma, anaomba Mungu, kama kungelikuwa na lodgings huko jangwani, mimi niende nikakae huko. Kuna mtu asubuhi ya leo ni kujikaza. Yaani kupenda Mungu ni kujikaza. Unasoma Biblia ukiwa unatukanwa, lakini unajikaza tu. Ah, my Father, my God, 2026 is you are here. Yaani unaimba tu sifa kwa nyumba, lakini unadharauliwa tu. Yaani unaulizwa, kwani huyu Mungu unaompanga kwani hakusaidii? Lakini unajikaza tu, unajikaza tu. Yaani unaitwa majina, unakejeliwa, unapitia mambo mazito kwa sababu ya Mungu. Unajikaza tu kupenda Mungu. Mungu ana sababu yako. Mungu ana neno na wewe leo, kwa sababu umejikaza kunipenda, asema Bwana, kwa sababu umejikaza kunipenda, na mimi nitakuokoa na nitakuweka mahali palipo juu.
Glory be to God. I want to close here because of time, but I want to pray for you, my listener, wherever you are. Umejikaza. I'll be praying this prayer in church is one of my prayer points today in the church kwa watu waliojikaza. Lakini najua kuna watu wako mbali, kuna watu uko mbali. I want you to join me in this prayer today. Watu waliojikaza, yaani hiyo kukaa mahali pasiri pa Mungu ni kujikaza. Unaamka kuomba, unaitwa majina, unaulizwa kwani Mungu akusaidii, unaulizwa kwani nini unatupigia kelele, lakini unajikaza tu. Yaani unajikaza tu. Yaani ile mambo umepitia, unakaa hivi unasikia machozi. Hata ukienda kanisani unasikia tu machozi inatiririka. Wengine wanakuangalia wanashindwa, what is this? Hawajui wengine wetu ni kujikaza tu. Yaani ni kujikaza tu. Tumepitia moto, tumepitia kwenye maji, tumepitia kwenye uvuli wa mauti, tumepitia kwenye madharau na matusi, tumepitia katika maneno mazito, tumewekelewa mambo hatuelewi. Daudi anasema hata yale sikujua nilikubali. Oh my God, tumewekelewa mambo hatujui, ni kujikaza tu, twajikaza. Maandiko inasema kwako unayejikaza kupenda Mungu, jua ya kwamba Mungu atakuokoa kutoka kwa mikono yao na tena atakuweka mahali palipo juu. Let me pray, I'll catch it up from there in the service in the church. Kama uko mbali, you can still follow our service. We shall be live on Facebook. Kama uko mbali, you can still follow it. You can still follow. You can still follow us live on Facebook from the church. I will be preaching this message. I will be continuing this message, and God is going to literally bless you. Father, in the mighty name of Jesus, I pray for my listeners today. Bwana, umetupatia ahadi nyingi za kukaa katika mahali pako pasiri na kuombea Mungu wa mbinguni na kuomba Baba yangu, baraka hizi Bwana ulizonituma nazo kwa watu wako zikaweze kuwafikia, wakaweze kuziamini, and let them be partakers of them. I pray that my listeners will not be spectators, but they will be partakers of the blessing of God, the blessing of staying in the secret place of the Most High God. They shall not be spectators as we move on this year. Lakini Bwana, wataona ulinzi wako juu yao, wataona utukufu wako juu yao, wataona ukiwa ngao na kigao chao, wataona uharibifu ukiwa mbali na wao, wataona mabaya ikiwa mbali na wao. Hata elfu waanguke upande wao na 10,000 katika upande wa kulia, mabaya haitawapata. Wataona mema ikiwafuata wakiwa chini ya uvuli wa Jehova, wataona mema chini ya mabawa yako. Wapendwa wote wanaonisikia Bwana, tunapoanza mwaka huu, ninawaombea, let them remain in the secret place, oh God, in the mighty name of Jesus, that they shall remain there and enjoy these benefits in the name of Jesus. Bwana, nimeona ukiponya na hata leo najua unaponya Bwana. Nimeona ukiokoa na hata leo Bwana najua unaokoa. Kuna mtu ananisikia akiwa mahali amefinyiliwa na kuombea kwa jina la Yesu. Inuka kwa jina la Yesu aliye hai. Ugonjwa huyo uishe kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakausha chochote ambacho shetani ameweka katika mwili wako na king'oa na mizizi yake in the mighty name of Jesus Christ. Chochote shetani ameinua ili ajitukuze kwa maisha yako, ninaking'oa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na achilia neema, na achilia fadhili za Bwana, na achilia nguvu za Bwana juu ya maisha yako, uponyaji wa Mungu juu ya maisha yako. May you enjoy the benefits of staying in the secret place of the Most High. Na wewe uko pale pengine haujaokoka, na kukaribisha ndani ya Kristo ili tuanze safari ya kukaa mahali pake pasiri na wewe. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, nisamehe dhambi zangu, uliandike jina langu kwa kitabu cha uzima. Siku ya leo natamani nikujue, nitembee nawe, niishi nawe milele, hata utakaporudi niweze kurithi ufalme wa mbinguni. Katika jina la Yesu meomba na kuamini. Amina, amina. May God bless you, my listener, wherever you are.